Chota mihela.
Chota chota miela, jamani miela yo, Wasafi FM miela.
E bana, kuelekea tarehe 28 Rock City Mwanza kinaenda kuhappen Simba na Yanga. Tumeamua kuja mtaani kusikiliza maoni pia na kuwasikiliza mashabiki. Hapa kuna mashabiki wa Simba na Yanga, tuwasikilize kuelekea game yao itakuwaje. Kuna watakaotetema, kuna watakaojaza, itakuwaje au vipi? So tumefika hapa tuwasikilize pia mashabiki, na hapa utasikiliza zile tambo na vibweka ili kuweza kuelekea tarehe 28 Rock City Mwanza bana, Kirumba inaenda kuhappen bana, mtani sio utani. Tuwasikilize bana mashabiki wa Simba na Yanga ambao watakuwa hapa, tuweze kusikia wao wanasemaje kuelekea game hiyo, lakini pia utabiri, wanatabiri vipi, anakufa ngapi kama ni mnyama ama wananchi. Let's go check it out, tuweze kuwasikiliza mashabiki wa Kariakoo Derby, Simba pamoja na Yanga. Mambo vipi?
Mambo poa kama kawaida.
Mzuka.
Kwa majina naitwa Philip Kenneth Mpazi. Kiufupi mimi napenda kuiongelea timu yangu ya Simba kwa sababu ni kitu ambacho nakifeel alafu naipenda sana timu yangu ya Simba na pia naiamini. Ukilinganisha na matokeo ambayo tunayapata kwa sasa, bado mimi na imani na timu yangu kwamba inaweza kufanya vizuri hata katika mechi ambayo tunaenda kukutana, na imani atoki mtu tarehe 28. Hapo yani hapo lazima mimi nampiga kimoja tu cha nguruwe yani. Yaani kimoja tu cha nguruwe mimi nampiga kimoja tu kinamtosha yani. Alafu naambia mtani rudi nyumbani. Mtani rudi nyumbani, nenda kakae upumzike. Mimi nampiga hiki kimoja cha kitimoto tu yani anasema cha nguruwe cha uhakika yani haina mapepe yani.
Fredi Vunjabei aka Blandi. Mimi binafsi ni shabiki wa Azam na nikiangalia kuhusu hii dabi ambayo inakuja, naweza nikasema Yanga atashinda kulingana na confidence ya mchezaji mmoja mmoja na timu kiujumla, kwa sababu Simba washaathirika kisaikolojia, kwa maana kwamba wameikosa ligi kuu. Huu mchezo Simba anaenda kama kukamilisha ratiba tu, hamna ambacho atachukua. Lakini tukirudi kwa wachezaji wa Yanga pale, kila mchezaji pale ana professional mchezaji anacheza kwa umahiri, hamna mchezaji ambaye anacheza chini ya kiwango. Lakini ukirudi Simba unakuta namba ngapi anasumbua, namba ngapi anasumbua. Kocha akimwanzisha fulani watu wanasema ah, bora angeanza Shabalala, tatu anaanza fulani hivi miausho, si unajua? Ukienda Yanga kote wapo vizuri na wachezaji wanajiamini kwa sababu ligi kuu wanajua wanachukua na hawana shida, kama mishahara sasa hivi wanazingatiwa. Hilo tu.
Kwa majina naitwa Mr. Hussein Hashim Ligenda, ni shabiki kindakindaki wa Simba, sio wa kuchovya, ni kindakindaki kabisa. Kwa mashindano haya ya FA, yani kiuhalisia sisi tuna historia nzuri sana, unaona eh? Hata ukiangalia katika hatua ya 16 bora, the way matokeo yetu tulivyoyapata, tumepata matokeo kwa kishindo, goli sio chini ya goli 4. Kwa hiyo mtani mwenyewe anaelewa. Hata mara mwisho tulipokutana robo finali uwanja wa Mkapa, I mean tulimpiga goli 4. Na tukitaka mkoani, hata katika mashindano haya ana historia pia, anajua msimu uliopita sio mbali tulichukua kombe pale kwa kumpiga kigoli kimoja tuchanguliwe, watu tuka celebrate vizuri. Kwa hiyo mimi na imani kabisa na hiyo game ya tarehe 28 hiyo Jumamosi, actually kabisa nikiuhalisia mnyama atafanya yake vizuri kabisa bila wasiwasi. Ili kombe la ligi kuu safari hii tumeteleza. Kuteleza sio kwa nini? Sio kuanguka. Kwa hiyo na imani kabisa hiyo game ya tarehe 28 washabiki wa Simba tujae uwanjani, uhakika kabisa kuondoka na matokeo na fainali. Atayekuja yoyote atakayekuja lazima atavuta pumzi ya moto. Atavuta pumzi ya moto. Tunaendelea na mwenendo wetu, lakini kwenye ligi safari hii tumeteleza, ila msimu ujao pumzi ya moto tamkuta kila mmoja atakayekutana na sisi.
Chome pesa hapa, shabiki wa Da Young Africa. Tuko Makoka ukijua eh? Tunapasua 2-0. Kama kawaida pale kuna mzee kutetema pale Mayele, pembeni pale kuna Mbundo mtoto mdogo lakini anakuja kasi sana. Kuna Feitoto atasimama pale, kuna Daktari Alidi Aucho pale. Huku nyuma kuna kina Mbwana Shomari, umesikia watoto wazuri sana. Kwa hiyo Simba sikio rafiki yangu, mkubali kunyolewa.
Inonga bwana, naweza nikasema ni bonge la beki. Licha ya timu kutokuwa vizuri, lakini yule bwana ni beki mzuri kwa sababu anajua kukaba, na sio kukaba tu, ana macho. Akishapata mpira anajua upeleke wapi. Anajua nikishaupeleka kwa fulani ni sehemu salama. Anaangalia mchezaji gani kafungua. Na mwenyewe anajua kutimiza majukumu yake akiwa uwanjani. Ni mchezaji mwenye nidhamu, lakini pia ni mchezaji ambaye ni kivutio kwa watu wengi. Licha ya timu kutokuwa imara, Inonga bwana ni mchezaji ambaye anapendwa na wengi.
Inonga ni wa kawaida sana kwa sababu kasi Inonga na kasi alikuwa nayo Mayele tunaangalia sasa hivi hata kwenye ligi ana magoli 14. Inonga ni mchezaji wa kawaida. Simba imeruhusu magoli mangapi ili watu waone kwamba Inonga ni mchezaji wa kawaida.
Wanajingatangata, wanajikanyaga kanyaga sana. Tatu mara huyu anakwambia mbili, mara hao wanakaa. Historia hawana kutufunga. Yaani Yanga Mayele, angalia game ngapi tumetoka suluhu, hajashinda. Inonga iko dawa yake pale, tunamkamata Mayele ashindi.
Oya, mimi namwambiaje mtani? Pale Kirumba mimi nyumbani. Umeshaona Kirumba pale mimi nyumbani, mimi na uhakika kabisa. Mtani hawezi akatoka kwangu. Mimi nambonda mtani nyumbani afu nampana nauli. Hata akitaka mimi nampeleka kwenye maji namrudisha nyumbani. Pale hatoki. Hapo hatoki. Mimi nakwambiaje mtani hatoki. Kwa vyovyote vile, mguu wa shingo mguu wa roho. Mimi naambia mtani hatoki. Yaani wewe uje pe mimi pale nyumbani nimezaliwa nyumbani pale. Pale mimi home.
Ah bwana, haya ni maneno. Umeloga kule, unayo ulipoenda kule ukashindwa. Umewasha moto kule unashindwa. Hapo Taifa uwanja umeshazoea uwanja wa nyumbani hapo. Kule lazima nikupige baba. Nimeshazoea baba. Na deni lako baba, nitakufunga baba. Nitakupapasa. Hapa Mayele tu. Kitu ni Mayele, lazima ateteme baba. Baba, lazima akutetemeshe. Baba lazima akutetemeshe hii baba hii. Lazima akutetemeshe. Unaweza kutetema baba? Una mtu wa kutetema pale baba? Una mtu wa kutetema pale Mayele?
Unajua mtani, yani mtani wanapagaa sana huyu mtu anaitwa Mayele kwa sababu licha ya kusema wanajua, yani ni mchezaji ambaye amekuja kama vile na miemko fulani hivi, kwa sababu wao wameweseka sana kwenye masuala la striker.
Anajua. Anajua ni fundi.
Wamekuja kuna Ikipe, kina Molinga, naona kina Sapong, walikuwa wanarukaruka tu magoli ya sasa wanakosa kosa. Kwa hiyo striker na Makambo kaenda kule na karudi tena, lakini ni moja ya mastreka ambao Mayele na Makambo ni moja ya mastreka ambao wana kama wanabahatisha fulani hivi.
Kama ulivyomrudisha Chama. Kama ulivyomrudisha Chama. Mimi nimemrudisha Makambo ukamrudisha Chama.
Ni mastreka ambao wanabahatisha kwa sababu goli 14, ukiangalia goli 14 alizokuwa nazo sasa hivi Mayele, na ukiangalia msimu uliopita au misimu miwili nyuma mastreka wetu, ukimwangalia Mugalu, ukimwangalia pamoja na Kagere, ndio alivyokuwa moto, bado hajafikia rekodi kwa yale magoli ambayo alifikisha idadi ya magoli goli 14. Sisi msimu uliopita mwaka kama tarehe kama hizi mwisho wa ligi kama kipindi kama hichi walikuwa na goli 20, 18, goli 14 wanapiga kelele. Kwa hiyo mimi sishangai, ni sawa na maskini kuokota kopo la hela asubuhi asubuhi. Kwa hiyo mimi sina shida nao, sina shida nao.
Striker gani wa kufunga?
Mimi nakufunga yoyote, hakuna si cha Mugalu, hakuna cha Kagere, hakuna hata beki anafunga. Ndio sifa ya timu yangu.
Wewe una striker gani wa kufunga?
Kipofu kaona mwezi. Yeah. Yanga walikuwa wana ndoto muda mrefu, misimu minne hawajachukua ubingwa. Sasa hivi wanaokota dodo chini ya mwembe, ligi yenyewe ndo kwanza tunaianza sisi mwakani, msimu ujao wataona moto.
Alafu wasijisahau jamani, watani msijisahau. Mashindano ya FA msijisahau. Hakuna rekodi nzuri na hamna rekodi nzuri na sisi. Mkija lazima tuwaweke. Iwe robo finali, nusu finali, finali. Msijisahau mwaka jana tu hapa tulichukua kombe mbele yenu. Tulichukua kombe wapi? Huko mkoani huko. Lakini sisi hatujali mkoani wala kwa Lupaso pale kwa Mkapa. Popote pale mashindano haya mtani niachie tu.
Nadhani hawa wanatuelewa Simba. Sisi hatukopeshi. Wanatujua. Yani wanatujua. Kwa wacha wajiongeleshe tu. Watasikilizia kwenye bomba hapo, sisi tunawasikilizia hapo, watasikilizia milio. Wanatuelewa. Sisi hatuongei sana. Sisi tunafanya yani patachimbika, wenyewe wanatuelewa. Wenyewe wanatuelewa. Yani show show, yani safi. Watafurahi. Hizi kelele zao hizi, hao wote watakimbia hawa. Sasa sana huyu bigi huyu mwenye mauani tumbo tumbo huyu atafurahi huyu. Huyu haonekanagi hapa. Anaweza kalala hata siku mbili. Mimi nakwambia. Wewe mwache ajiongeleshe tu, sisi tunamsikilizia.
Show show, nakwambia show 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 mwendo baba. Nakwambia show show, subiri tarehe 28 baba. Yaani sijui utaenda kulala wapi brother? Utaenda kulala wapi? Sijui nikuulize. Brother, utaenda kulala wapi?
Nakwambiaje?
Nakwambia utaenda kulala wapi brother?
Nakwambiaje? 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 Kombe ili kombe linanitaka. Sawa, ili kombe linanitaka. Na wewe usiangalie kiungo.
Kwa kiungo upi? Kwa kiungo upi? Una kiungo?
Mimi kila mchezaji kwangu nilomsajili anastahili kucheza, anastahili kupata namba.
Iko hivyo. Mimi na kikosi kipana bwana. Hata asipocheza Bwali atacheza kina naniliu, kina Mzamiru, hata asipocheza Boko atacheza Mugalu, asipocheza Mugalu atacheza Kagere, na kikosi kipana na striker watatu ambao ni very classic striker.
Boko labda. Boko.
Sio kama wewe unamtegemea Mayele, Mayele, Mayele. Ukikaba Mayele hakuna, ukimkaba Mayele hakuna goli.
Mimi simtegemei Mayele, kila mtu anafunga.
Ni striker mangapi tunaona mechi kibao, ukikaba Mayele hakuna shughuli. Kwa hiyo ni striker ambaye wanamtegemea sana. Na sisi tukimkaba huyo tumemaliza shughuli.
Kimsingi dabi ya Kariakoo ni dabi ambayo inaheshimika sana barani Afrika na ni dabi ambayo inaingia kwenye top 5, nikimaanisha kwamba dabi bora. Na kimsingi tukiangalia hii dabi tunaona kabisa mapungufu ya mpinzani hapo wapi, mapungufu ya fulani hapo wapi. Kwa hiyo inajidhihirisha wazi Jangwani lazima atashinda. Kutokana na nini? Atashinda kutokana na nature ya kikosi ambacho
Mbona hajashinda? Hajashinda. Hajashinda ligi, tumekutana mara mbili yote hajashinda.
na tukisema Yanga atashinda, naangalia nature ya kikosi, experience ya mchezaji mmoja mmoja, uwezo wa kujiamini kwa mchezaji mmoja mmoja, na so hilo tu, mbinu za kocha. Mbinu za kocha wa Jangwani zimekaa kimkakati kuchukua ushindi, tofauti na wenzetu ambao hatujui mpaka sasa hivi wana nini.
Kiujumla unajua Yanga wana miemko sana. Hata huyu aliyetoka anajidanganya. Huyu alihama kipindi kile Yanga ilikuwa haiko vizuri, amekimbilia Azam. Huyu ni Yanga huyu. Huyu ni Yanga alialia kabisa. Nikwambie kitu. Kiujumla hawa Yanga huwa wana kama ndoto wanaota. Na wenyewe striker wanayemtegemea ni Mayele tu. Yule Mayele kwanza tumekutana mara ngapi? Tumembana Mayele mara ngapi hajafunga? Na wamekosa jana goli la wazi.
Ana goli ngapi huyo Ambundo? Huyo Ambundo ana goli ngapi?
Ambundo ndo kwanza na magoli mangapi sasa hivi?
Kwanza Inonga anapiga tackling hizo tatu. Mayele comeback hiyo. Kwa heli. Goli hiyo ni nje yani. Yaani anaomba sabu mwenyewe, anaomba sabu yani Mayele. Tackling hizo tatu, maana najua hamna jambo. Hamna kitu tena. Haya, tukishapiga hapo Mayele tunampiga hapo, tunabakia na Ambundo. Ambundo ni mtoto mdogo ambaye anafunga kwa kubahatisha. Ushaona? Anafunga kwa kubahatisha, yani mpaka itokee tu zari kama lile goli alilopiga ile la mwisho, ndugu yangu analiongelea Ambundo, Ambundo. Mimi nataka nikwambie, Ambundo bado mtoto mdogo, afu hajaujua mpira sana. Sawa, anaujua lakini bado kile kiwango kwamba cha kumtisha Simba hakuna. Tukiachana na hiyo kwamba nakuja kwamba masteka wangu mimi. Ushaona, masteka wangu mimi wakisaidiwa na Lali Bwalya, mzee wa kuyamwaga. Mzee wa kuyamwaga yani. Mimi na hapa goli hizi, hiki kimoko tu. Yaani ni kimoja tu. Yaani nakwambiaje, Kirumba mimi pale nyumbani lazima jitu linuke mavi bila kujisaidia. Hiyo siku ya mwisho yani. Mimi nimemaliza. Ngosha the boy, Kirumba nyumbani imeisha hiyo.
Goli mbili. Kapombe, Baba Esther. Nasikia jamaa ananiambia hayumo, lakini bado sijasikia taarifa yoyote kutoka kwa kocha, lakini na imani naye. Goli la pili naliona linatokea katikati. Bwali atashinda. Mimi nimemaliza, ila timu yetu itakuwa iko kwenye joto kali, unajua tutawapelekea moto.
Mi binafsi naona ni goli 2-0, kwa maana ya kwamba Faisal anaweza akaingia nyavuni, lakini pia kama kawaida Mayele naye anaweza akashinda.
Kwa sisi timu yetu the way tunavyoiona jinsi ilivyo, Simba Sport Club tunaona kabisa, kwa sababu mechi za mkoani ni kuna na changamoto za viwanja vinatusumbuaga sana. Ila kwa mimi naona kwa macho ya karibu kabisa hiyo mechi tunashinda 2-1. 2-1 tunashinda 2-1. Ila magoli sijui atafungana na nani timu yetu. Ila kwao kule Mayele hawezi kutetema. Nimewapa goli moja kwa kuwaheshimu sababu ni watani. Ni mtani ni mtani, mtani ni mtani. Kwa hiyo siwezi kwa Simba bila pasipo kuwa Yanga. Kwa hiyo ni mtani wetu. Lakini hiyo mechi kivyo vyote lazima tushinde 2-1.
Mi kwa ujumla timu yangu naiamini. Mi kwa ujumla timu yangu naiamini pale nitashinda 3. Nitashinda 3. Maana Mayele pale, Fiston Mayele pale lazima atatetemeka, na Saido pale, na Mbundo pale, na Faisal pale, na uhakika nao pale. Lazima niwatetemeshe pale.
Ujo tumeshaongea sana kuhusu hili swala la dabi ya Kariakoo. Dabi ya Kariakoo siku zote inakuwa ni ngumu sana. Lakini kikubwa kutokana na kikosi cha aina Yanga, wachezaji tuliokuwa nao, tukiangalia hata kwenye ligi mtu anapambania, sio anapambania nini? Wewe mtu una pointi 51 afu bado unasema utamfunga Yanga. Una wachezaji wazuri wa kufunga magoli. Una magoli ya kufunga mangapi? Tuna magoli karibu 35. Mimi naona tunaenda kumaliza tu hiyo dabi, tunaenda kumpiga mtu na kuingia finali. Mtatusubiria huko mbele. Huu mwaka ni wa kwetu, acha tutambe. Mesha tutesa misimu minne, si ndio?
Yeah.
Inatosha. Hii inatosha sasa hivi ni kwetu, tunaanza na nyie msubiri minne. Asante sana.
Mimi naitakia kila la heri timu yangu Yanga. Najua itaniangusha. Kila la heri naitakia timu yangu, mchezo bora, icheze vizuri. Tunaiombea kwa Mwenyezi Mungu ishinde.
Bingwa. Bingwa. Itakuwa mara 28. Mara 28 mabingwa hao.
Mara zingine ulikuwa hujazaliwa. Sasa wewe angalia kwa sasa hivi, kama mimi najivunia kushabikia Simba kwa sababu nimeshuhudia akicheza Champions League za Afrika robo finali misimu minne mitatu mfululizo. Unaona? Kwa hiyo najivunia. Lakini wewe nikimuuliza mwenzangu hapa mara mwisho kushuhudia timu yake ikicheza mashindano hata robo finali hata hatua makundi kufuzu, hajui. Kwa hiyo mimi najivunia kuwa na timu yangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho na appreciate sana Simba.
Hizo zilipendwa hizo.
Tukumbushane tu kwa maana kwamba kuhusika katika scoreboard sio jambo dogo, na kwa lugha nyepesi naweza nikasema kwamba watahusika wale watu ambao wana uzoefu au wana hadhi ya kuhusika pale. Mtu kama Mayele kushinda ni kitu cha kawaida, huwezi ukamkompea na wachezaji wengine. Akishinda fulani unasikia ah, jamaa leo kabahatisha, lakini kwa Mayele kitu cha kawaida na watu wanazidi kutetema. Na katika hii dabi naamini Yanga atashinda, na sio kushinda tu, ushindi upo, yani ni ushindi ambao umeshiba, sio kuteteleka, ushindi ambao umeshiba. Mashabiki wa Simba wanajua hali halisi, sema wanazidi kujitetea tu. Si unajua shabiki hakosi cha kujitetea. Kwa hapa Yanga Simba anajaribu kujitetea, lakini kwa hali halisi wanajua nini kinaenda kutokea, na in short wanatetemeka.
Wewe huwezi kuwa Azam aisee. Wewe bwana umejificha kwenye kivuli cha Azam. Wewe ni utopolo.
Huyu kajificha kama mjomba wake Fido.
Wewe umejificha, wewe ni umejificha.
Huyu kajificha huyu.
Umejificha kwa sababu timu sasa hivi unaona kidogo imepata bahati, imepata sio kwa vizuri, imepata bahati ya kuongoza ligi, unaona, na sisi ndio hivyo tumeanguka, sisi tumeteleza tuseme, ndio umeona ujifiche kwa Azam, kumbe ni utopolo.
Iko vizuri eh.
Lakini nakwambia kweli, nakuhakikishia sisi timu yetu tuna experience katika mashindano ya kutoana.
Haujui nimekuongoza misimu minne yote mimi sijui. Mara ya pili mimi nakuongoza misimu minne.
Kuanzia mashindano makubwa mpaka mashindano haya ambayo ya FA.
Usha?
Sio ligi kwamba tu uchukue pointi 3.
Mimi mwaka mmoja tu.
Haya mashindano itabidi mtu atoke.
Yaani mimi nikiteleza mara moja na kuburuza mara nne.
Kwa hiyo mjiandae kisaikolojia.
Umesikia? Yaani mimi ukiniburuza mara hii, mimi nakuburuza mara nne yani.
Naamini kabisa wachezaji wangu na benchi yangu la ufundi wako vizuri, wamejipanga vizuri pia.
Ndio ilivyo yani. Yaani wewe umeanza lakini una 28.